Hakuna kazi ngumu ambayo Mheshimiwa Rais anaipata kama sisi viongozi wa chini kushindwa kutekeleza wajibu wetu. Sasa na hii itakuwa fundisho kwa watu wote. Huyu wala muhitaji kuandika hizo protocol zote. Huyu hapa hapa, yani huyu namvua madaraka, sio unamsimamisha, unamsimamisha kwa lipi? Huyu ni mwizi kama wezi wengine. Tofali 5,000, milioni 72 bati, alafu tunaacha. Na tunavyotoka hapa moja kwa moja OCD, yani huyu anakwenda ndani, hakuna mjadala, na kamati nzima wote wataandika maelezo wakiwa ndani. TAKUKURU wataenda kuchukua maelezo wakiwa ndani, na hiyo bodi imevunjwa. Hamna cha hii mambo ya protocol ndio yanachelewesha haya mambo. Hatuwezi kulea upuuzi wa namna hii. Nani atatuelewa? Fedha miezi 6 iko, kila mmoja anataka kupiga dili. Mimi naonea huruma sana, naonea huruma sana. Yaani kama kuna mtu, kuna shule mahali popote Tanzania wanafikiri watafanya uhuni, tutafika kila eneo. Sio wengine tumesema acha tuache alama. Tutafanya kwa sehemu yetu, wengine watatupokea baadaye, lakini hatuwezi kulea. Hata mtendaji na wewe, kwa sababu ndio sehemu ya wasimamizi hapa, na wewe na kuvua utendaji kuanzia sasa, sio leo au baadaye. Mkurugenzi utatafuta mtendaji mwingine akuja kufanya kazi ili eneo. Yaani haya ni maelekezo na wala hatujadili. Hichi ninachokisema Mheshimiwa Rais anakisikia. Yaani moja kwa moja, kwa sababu ni wajibu ambao ametupa tuende tukague. Kama milioni 100 mnafanya hivi, tukiwaletea bilioni 1. Sasa na hili ndio agizo. Na hiyo baada ya hiyo wiki 6, sasa sisi hatutoi wiki 6. 6 mmeomba mwezi wa pili, mwishoni ndio inakuwa wiki 6. Sawa, maana yake itakuwa tarehe 28, 29 ya mwezi huu. Mimi nitafika hapa. Nitakuja hapa kukagua hili jengo. Mimi Dodoma sio mbali. Nashindwaje kufika hapa? Masaa mawili nashindwaje kufika hapa? Nitafika hapa kuja kukagua kuona hili jengo kama limeisha. Kinyume na hapo tutapeleka mapendekezo mengine kwa Mheshimiwa Rais. Afisa elimu sekondari yuko. Na wewe andika maelezo. TAMISEMI, kwa nini tusikuchukulie nani hatua za kinidhamu? Kwa sababu wewe ndio sehemu ya wajibu wako kupitia hii miradi. Na fedha za kufuatilia tumeleta.
Sasa kamati yangu, kwa maana kamati ya ulinzi na usalama, ishapita kukagua mradi huu, na moja jambo ambalo tuliona kubwa lilokuwepo, kuna vitu ambavyo vilinunuliwa kwa thamani ambayo ni kubwa kuliko bei ya kawaida. Kwa mfano tuna zile vent blocks, nadhani utaziona ziko zile pale. Zile pale zimegharimu shilingi milioni 9, zile kwa unavyoziona pale kwa wingi yake pale. Na kwa moja bloko moja imenunuliwa kwa takriban shilingi 5,000 kwa bloko moja. Sasa tofali ya kawaida tunanunua 1,000 na kitu. Sasa bloko imekwenda bei kubwa sana. Tulishachukua hatua kwa maana kumtaarifu mkurugenzi ili afanye follow up, na kamati ya na kwenye kikao cha kuu ambacho tulikaa Jumatatu pia tulitoa maangalizo kuhusu usimamizi wa hii shule, tukataka hatua zichukuliwe kwa sababu hatuwezi kuacha fedha ya serikali inakwenda katika bila usimamizi wote mzuri. Kwa hiyo cha kwanza ni hicho, na sababu kubwa ambayo tulikuja kuibaini, kama nilivyosema, kamati zilizokuwa zimeundwa zilikuwa zishirikishwi ipasavyo. Unakuta utaratibu wa manunuzi ulikuwa unakatisha kwa njia ambayo wanafahamu wenyewe. Nadhani mwalimu mkuu na wenzake wanajua wamefanyaje, wananunua bila kufuata utaratibu wa manunuzi. Hilo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, ujenzi wa bwalo katika sekondari ya Ikhanoda ulianza kujengwa mnamo tarehe 1 mwezi wa 10 na ulitarajiwa kukamilika tarehe 1 mwezi wa 12. Mpaka sasa zimekwisha tumika shilingi milioni 57,644,750 na kubaki shilingi milioni 42,355,250. Ujenzi upo katika hatua ya msingi.
Vifaa vyote vya ukamilishaji wa ujenzi vimekwisha nunuliwa isipokuwa bati na vipo store. Mradi huu unatarajiwa kukamilika tarehe 25 mwezi wa kwanza 2021. Changamoto. Mheshimiwa Naibu Waziri, changamoto tuliyoipata hadi sasa ni uchangiaji mdogo wa nguvu za wananchi, kwani hadi sasa wananchi wamechangia jumla ya lori 48 za mchanga na kokoto lori 3 vyenye thamani ya shilingi 2,430,000 tu.